Tukafanya mazingira vizuri na tukatandika kitanda, ndio ile tunaingia kulala. Akanianza kunishawishi, akaniambia kwamba wewe na wewe nifanyie kitendo ili nipoteze hamu.
Akaniambia, mama, baba fulani amenilazimisha kufanya kitendo hichi kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Nikamwambia ulikuwa unafanyaje mpaka saa 11 huchoki? Akaniambia ananilazimisha, nikichoka ananiambia fanya tu.
Mtazamaji wa Jambo TV, tumesafiri kutoka katikati ya jiji la Arusha mpaka hapa katika kijiji hichi cha Kivululu kilichopo kata ya Oltoroto, halmashauri ya wilaya Meru jijini Arusha, ambapo ni taarifa ya mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Baba Gilo ambaye inadaiwa alimlazimisha kijana mmoja anasoma kidato cha tatu, ambapo jina lake tumelihifadhi, afanye naye mapenzi kinyume na maumbile. Tumefika hapa, tumezungumza na kijana huyo na ametusimulia jinsi ilivyokuwa, huku akidai alilazimishwa afanye mapenzi kwa zaidi ya masaa 6 ili hali alikuwa hajala chochote. Zaidi kijana huyo tumezungumza naye, anaeleza.
Kwa siku ya Alhamisi saa 1 usiku niligombana na mama nikaondoka, nikaelekea maeneo hapo idara. Nikawa nimekutana na Bagilo, ndo akaniambia unaelekea wapi saa hizi usiku? Nikamwambia kwamba nafika tu hapo chini, nimegombana na mamangu. Akaniambia kwamba subiri, wewe nisubiri hapa ili nikaongea na mama yako, alafu tutakuja kwenda kwangu tukalale. Nikamwambia sawa, nikamsubiri. Alivyorudi ndo mimi nikashuka sasa, tukashuka naye mpaka kwake. Akaniambia sasa tulale. Alipofika saa mbili mbili hivi, saa 3 tukafanya mazingira vizuri na tukatandika kitanda, ndio ile tunaingia kulala. Akanianza kunishawishi, akaniambia kwamba wewe na wewe nifanyie kitendo ili nipoteze hamu ya mapenzi. Ndio nilivyomaliza, ndio akaniambia kwamba ilifika hadi saa 11 nikafanya hivyo hivyo, bila hata kula wala kunywa kitu yoyote, kwa sababu niliondoka nyumbani sijala kitu yoyote wala kula kitu yoyote. Ikafika hadi saa 11 ndo sio akapigiwa, yeye ndo akaenda dukani. Alivyoenda dukani mimi nikabaki ndo nikaenda hivi nikamfuata sasa yeye. Akaniambia kwamba sasa ngoja nikupikie chai unywe, niongee na mamako kwamba nimekupata sasa hivi asubuhi. Ndo akaongea na mamangu muda saa moja moja hivi. Alivyoongea naye akamwambia kwamba msije sasa hivi, njooni baadaye baadaye, nimempata mtoto wako ili ngoja nimhoji mimi. Nilivyomwambia kwamba kwa nini mamangu aje sasa hivi, asije sasa hivi, akaniambia kwamba ndio ile muda sasa. Akaniambia ngoja kwanza mimi nikuoje, alafu ngoja nikupashie maji ukaoge kwa sababu ni mchafu. Ndio akanipashia maji nikaenda kuoga, akaniwekea maji bafuni, nikaoga, nikawekewa nguo, nikaletewa na mafuta kujipaka na kitana kujichana nywele. Nikachana nywele, ndo nikatoka. Sasa mamangu sasa na yeye alikuja saa hiyo muda huo. Sasa ndo akamwambia kwamba yuko wapi mtoto? Akamwambia niko bafuni. Alivyomwambia niko bafuni, ndo nilivyotoka tu hivi, nimeshavaa nguo, nimepaka mafuta, nimechana hadi nywele. Ndo akaniambia kwamba mbona unatembea hivyo? Hebu tangulia mbele tukuangalie wewe unatembeaje hivyo. Ndo akaniangalia hivi mama, akaniambia mbona unatembea hivi? Hebu tangulia mbele utembee. Ndo nikaenda mbele. Nilivyoenda mbele mama ndo wakanishusha hadi hospitali. Wakanishusha hadi hospitali, ndo nikaanza nikapimwa kila kitu kwamba sina ugonjwa huo, sina sijaingiliwa mimi. Mimi ndo nilikuwa namuingilia. Alinilazimisha nimuingilie mimi. Na akasema kwamba asipomuingilia anaweza akanikata hata shingo.
Ana watoto lakini ameweka kwa ndugu zake kule nanili Moshi, wengine wanasoma bweni. Hapo tu ni mazoea tu ya hapa na pale hapo dukani, kipindi akiwepo hapa hivi dukani. Kwa hivyo tu ni kusemeshana ile kuniletea nanili kitu heshima, kumheshimu tu basi ndo tukawa tumezoeana naye kwa muda mrefu. Aliniambia kwamba sijakaa siku nyingi sana na mke wangu. Sasa yani nakosa hadi hamu ya kunanili ya mapenzi. Alisema tu kwa mtu fulani alishaifanyaga naye, sijawahi kufanya, ndo mara ya kwanza.
Mimi naitwa Upendo Jackson, ni mke wake Jackson yani. Mimi yule baba ameniacha na watoto hawa watatu, niko napangisha hapa. Lakini siku hiyo ilikuwa ni Alhamisi jioni. Nimekuja jioni hapa nikakuta mtoto hajafanya kazi yoyote. Nikamuuliza Hansi, kwa nini hujafanya kazi fulani nilioacha hapa nyumbani? Wenzio wanalalamika kila siku. Akaniambia sifanyi kazi. Nikamwambia kwa nini hufanyi kazi? Una shida gani? Akaniambia sifanyi tu kazi. Nikamwambia hivyo tu ndio umeamua usifanye kazi, ujitawale? Unataka ujitawala siku hizi? Kama umeamua kujitawala babangu, siwezi kukaa na mtoto ambaye ameshapata nini umri mkubwa wa kupita mama yake, ambaye akisemeshwa na mama yake haelewi. Basi akaniambia mimi naondoka. Nikamwambia unaondoka unaenda wapi? Umempata baba mwingine na mama mwingine huko? Akaniambia mimi naondoka. Nikamwambia sawa, wewe umekuwa siku hizi. Akaondoka kweli, ametoka hapo nje, lakini mimi nawagombezaga wanazunguka hapo nje wanarudi. Sasa nikaa siku hiyo nimekaa hapa kidogo, huyo baba akaja. Alivyokuja kama mtu ano nireki baba huyo nani baba Gilo akaja akaniulizia, ilikuwa sijafunga hii pazia, akawa anaangalia kila mahali, yani anang'ang'ania pale mlangoni, aangalie huku ndani. Mimi nimesimama pale mlangoni. Akasema fulani yuko wapi? Nikamwambia fulani yupi? Hansi. Hansi yuko wapi? Nikamwambia Hansi nimegombana naye sasa hivi hapa, ametoka sijui ameenda wapi. Maana ni mtu ambaye tumemzoea, alikuwa yuko karibu na sisi mazingira hapa nyumbani, nikisafiri hata namwambia niangalizie familia yangu. Sawa, akaniambia ameenda wapi? Nikamwambia mimi sijui, lakini atakuwa na maeneo haya haya atarudi. Nikaa nimekaa hapo. Nikakaa kidogo, nikaona kama muda unaenda saa 3 hiyo. Akarudi mara ya pili. Mama Elia, mtoto amerudi? Nikamwambia bado hajarudi. Hata akirudi usimpige, usimsemeshe. We huu umri aliofikia huyu mtoto ni umri ambaye wewe hutaki kumsemesha. Tukaondoka na ule mama, mguu wangu wake na huyu mtoto mdogo wa kwangu. Tukafika kwa ule baba. Tulivyofika tukamkuta ndio amebeba mafuta nampelekea bafuni. Tukafanya mkubwa ananiambia kuna jambo. Nikamwambia jambo gani? Akaniambia angalia hii situation huyu baba aliokaa nayo. Nikamwambia mimi sijui, lakini huyu baba mbona leo anatetemeka? Akasema kwanza kabla ya yote amesimama akasema mmekuja kama mapolisi. Nikamwambia kama tumekuja kama mapolisi kwa sababu gani? Mmekuja kama mgambo? Nikamwambia sisi tujaja kama mgambo, kama mtoto wetu umempata na yuko salama, tuna shida gani na wewe? Mmekasirika Mama Elia? Nikamwambia siwezi kukasirika. Nakasirika kwa sababu gani? Si umempatia mtoto wangu nashukuru. Akafanyaje? Akachukua yale mafuta. Kwanza kabla hajapeleka mafuta, ule mama mkubwa akamuuliza, Hansi yuko wapi? Akamwambia yuko bafuni. Anafanya nini? Anaoga. Kwa nini anaoga? Amenyeshewa? Hajanyeshewa. Kwa nini aoge asubuhi? Sasa wakati anamuuliza maswali kwa nini aoge asubuhi, tukamwambia, akasema mtoto amekuja hapa ni mchafu, kwa hiyo nimeamua nimempa chakula, nimempa chai akala haraka haraka kama mtu ambaye hajala sijui siku ngapi. Haya. Mama mkubwa akaniambia kwa hiyo ndio hivyo amekula haraka haraka. Akamuuliza yeye, akamwambia yeye. Sasa kwa nini umpashie maji akaoge? Nimempashia maji nimeona mtoto ni mchafu. Mtoto ni mchafu ndio. Nguo ni zile pale kwenye mfuko. Kwa hiyo umeamua kumpashia maji ukampelekea bafuni aoge awe msafi ndio. Basi akapeleka, akanyanyuka akapeleka mafuta. Alipopeleka mafuta ndio huyu akaja sasa. Wakati anakuja tukamwangalia kwa mbele, sura Imebadilika, macho mekundu. Sasa kutembea kuna kasehemu kama kakamfereji kidogo hivi. Anatembea kwa kunyata, yani kwa kujikaza sana. Mama mkubwa ananiambia, mbona huyu mtoto kama anaumwa maili? Alitoka anaumwa. Nikamwambia hapana, ni mzima. Tukamwambia hebu tuambie tu ukweli, umefanyiwa nini na umekuja saa ngapi kwa huyu baba? Hataki kutuambia ukweli. Tukanyanyuka pale. Tukasema mama mkubwa ananiambia usipeleke maiti nyumbani kwako, peleka mtoto hospitalini. Unayo hela mfukoni? Nikamwambia mama mkubwa ninayo 10,000 tu mfukoni. Tukaingia kwa daktari. Kwa daktari akampima kweli huku nyuma yuko salama. Kamcheki vizuri yuko salama. Akashindwa kuelewa. Daktari akasema hebu nendeni huyu mtoto kwa vile alishaogeshwa, havipimo havitaonyesha. Ikafika saa 11. Saa 11 ilipofika, mbaba mmoja akaja akamwambia, Hansi, unamtesa mama yako. Hansi ndio mama yako ndio baba yako ndio kila kitu. Kwani unamtesa? Na yeye ndio anaangalia mle mnywe. Kwani unamtesa mama yako hivi? Hansi akasema sina chochote nilichofanyiwa. Tukamwambia kweli, kwanzia sasa ile unakaa hivi huwezi hata kukaa hata kwenye kiti mpaka upandishwe miguu. Si tuambie tu ukweli tujue tunaanzia wapi, tunakutibu nini? Hatuendi kumshika huyo mtu, lakini sisi tujue, au umekutana na hao watu wabaya barabarani wakakufanyia ubaya. Lakini sisi tujue sasa tunaenda kutibu kitu gani. Akasema sijafanyiwa kitu yoyote. Basi kafika sehemu ule baba akawa mkali, akamwambia sasa naingia na wewe pale ndani. Nikishaingia pale ndani utaniambia nini imefanyaje, umefanyiwa. Basi akasema namuomba mamangu, nikamwambia ukweli. Nikaenda naye tu, nimezunguka sio mbali na hao watu ambao nilikuwa tuko nao. Akaniambia mama, baba fulani amenilazimisha kufanya kitendo hichi kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Nikamwambia ulikuwa unafanyaje mpaka saa 11 huchoki? Akaniambia ananilazimisha, nikichoka ananiambia fanya tu. Nikamwambia unafanya wakati jana ulikuwa ujala, ukaondoka ujala. Sasa inakuwaje umefanya hii kazi mpaka saa? Akasema ndio hivyo, mpaka saa hizi ndio kama hivi unavyoona. Afika muda akaja kumpigia yeye baadaye. Fulani kwanza akamwambia we ni nani unanipigia? Akamwambia mimi mama fulani, mama Haruni. Kwa hiyo kwa nini umetupa mtoto mgonjwa baba Gilo? Kwa nini umetupa mtoto anaumwa alafu mpaka sasa hivi umekaa kabisa hufanyeje? Hujawaza hata kinachoendelea. Akasema mtoto mgonjwa gani wakati nimekupa mtoto mzima, hana shida yoyote. Imekuwaje wewe useme mtoto ni mgonjwa? Tukamwambia mtoto ni mgonjwa hapa. Kwanza mama yako anataka akushukuru, akwambia asante kwa kumulia mtoto wake, na unajua ni yatima, alafu wewe leo unachukua huyu mtoto unaenda kumfanyia vitu kama hivi. Akamsemesha yule baba. Mimi nikawa nimenyamaza.
Umejaribu kwenda polisi?
Nimeshaenda polisi, nimeripoti, RB ninayo. Kwa hiyo pale polisi yenyewe alisema kama huyu mtoto amemfanyia yule, ikawa kama vile haina nguvu fulani. Nikakosa msaada. Maana pia nikajikuta mimi mwenyewe sina yani nguvu.
Jambo TV tumefika hapa kwa mwenyekiti wa kitongoji hichi na amekiri kutokea kwa tukio hili, huku akithibitisha kwamba mtuhumiwa mpaka sasa hajashikiliwa na jeshi la polisi, lakini wapo kwenye taratibu kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anafikishwa kwenye mikono ya sheria. Na ametumia fursa hii kukemea vikali kabisa vitendo hivi ambavyo vinahamasisha mapenzi ya jinsia moja.
Kwa majina naitwa Daudi Langdare, mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Olmareti, kijiji cha Kivulul, kata ya Oltroto, Arusha DC. Siku ya Alhamisi nimeletewa taarifa na mama mzazi wa kijana ambaye alitoroka nyumbani usiku akaenda kulala kwa baba mmoja kwa jina Baba Gilo. Lakini wazazi walipomfuatilia huyo kijana asubuhi walienda kumpata kwa yule baba anayejulikana kwa jina la Baba Gilo, lakini jina lake moja anaitwa Steve. Baada ya kwenda kukutwa kwa yule baba, alikutwa katika hali mbaya, alikuwa hawezi kutembea. Akachukuliwa pale na mama mzazi na mama mwingine wa jirani, wakampeleka hospitalini.
Kwa kutaka kwenda kujua ni nini zaidi imemsibu yule mtoto. Baada ya kufika hospitalini, mtoto alipimwa, vipimo zote haumwi. Lakini yule mama mzazi akawa na mashaka, pengine huyo kijana ndiye ameingiliwa. Akataka udhibitisho wa madaktari wamkague yule kijana. Kijana akakaguliwa na madaktari, hana tatizo yoyote, hakuingiliwa, na madaktari wakamdhibitishia yule mama mtoto yuko salama. Lakini baada ya yule kijana kuendelea kuhojiwa, kulikoni, mbona hali yako iko hivi basi? Mwisho kijana yule akafunguka kwamba sio mimi nimefanyiwa kitendo kile, ila yule baba niliyokwenda kulala kwake ndiye amenilazimisha nikamfanyia nini? Nikamfanyia kitendo kile ya kumuingilia kinyume na maumbile. Basi baada ya kijana kutoa ukweli, kusema ukweli huo, basi ndio mzazi wa yule kijana na yule kijana na wamama wengine wakaja kwangu wakanipa taarifa hiyo. Basi nikachukua hatua kufika kituo cha polisi Central kwa ajili ya kutoa taarifa ile, lakini yule muhusika akamatwe. Baada tumetoka pale Central usiku siku hiyo kituo cha polisi, kwa hiyo tulifika nyumbani usiku kwa kutegemea sasa siku iliyofuata ya Ijumaa sasa ni tufanye mchakato ya kumkamata yule bwana na kumfikisha kituo cha polisi. Lakini baada ya kuendelea kumfuatilia yule bwana, yule bwana tena hayuko dukani. Amemkabidhi duka kijana mwingine, yeye amekimbia na mpaka sasa hivi hatujui aliko, na tunaendelea kumfuatilia polepole na kuendelea kupeleleza yuko wapi, na tutakapobaini yuko wapi tutachukua hatua ya kumkamata mara moja na kumfikisha kituo cha polisi.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Kivululu kilichopo kata ya Oltoroto jijini Arusha, langu jina ni Baraka Lucas.